Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu upate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Utakuwa nami Margaret Masawe. Hali ya joto inaendelea kuwako nchini na kiwango cha juu zaidi cha joto ni joto 34 katika mkoa wa Kilimanjaro na Morogoro. Viwango vingine ni kama vinavyoonekana katika ramani yetu. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika pwani yote na katika ziwa Tanganyika na kasi ya kilomita 30 kwa saa katika ziwa Victoria na ziwa Nyasa. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo nchini, hususan maeneo yanayozunguka kanda ya ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi yetu. Na usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka kanda ya ziwa Victoria, magharibi mwa nchi pamoja na mkoa wa Rukwa yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache, wakati maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Hapo kesho ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka kanda ya ziwa Victoria, magharibi mwa nchi pamoja na mkoa wa Rukwa yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi isipokuwa mkoa wa Iringa, mkoa wa Kilimanjaro, Arusha pamoja na pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada, tunakutakia wakati mwema.